Kwanza ni maarufu na ni maalumu ya kwamba swala asili yake huswaliwa msikitini. Sasa mwenye kutaka kuitoa swala msikitini aipeleke kawandani, ni yeye atupatie huja. Kwa huja gani hii swala inaswaliwa msikitini? Swala inaswaliwa msikitini, na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia khairul biqai almasajid, bora ya makawanda ni misikitini. Hakuna pahali bora kama msikitini, kama kwa hadithi nyingi ambazo kwamba zimekuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
What we are talking is Salat Khususi, Salat al-Eid. And they say Khairul Biqa'. That hadith is a Sahih hadith. Khairul Biqa'. Ladies, Khairul Biqa' for ladies is where? Their house. Khairul Biqa' fi nafila where? In your house. Salatul Janaza, where is the best place to pray Salatul Janaza? Is it in the mosque? So Khairul Biqa' is a sound hadith, hadith Sahih. Here, in the issue of Salatul Eid,
Kwa nini watu wataka kutukosesha zile thawabu ambazo tunapata ndani ya msikiti? Kama vile jana ama juzi tulivyotaka kutolewa msikitini tusifanye dhikri, sasa tunataka kutolewa na msikitini pia tusiswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam sisi twasema aliswali msikitini, na saa hii sihitaji hadithi, nitakuachia wewe kazi hii uniulize iko wapi, kisha nitakupatia.
all the hadiths, Sahih hadiths, Prophet sallallahu alayhi wa sallam, all of them, and I will mention in Bukhari, Muslim, Hadith Umm Atiyah, Prophet sallallahu alayhi wa sallam in all his history, unless there is udhr, never prayed in the mosque.
Mtume asema man ghada ila almasjidi au raha a'adda Allahu lahu fil janna nuzula kullama ghada au raha. Yani mtu yeyote ambaye atakwenda msikitini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu kama yule amemwandalia mashukio katika pepo. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi.
Hadithi man raha wa ghada ila masjidin ilosomwa na mmoja wao, hii ni makusudio ya swala ya faradhi, na sisi tuko katika masala ya swala ya Idi. Alaysa kadhalika ya ikhwa? Haya, tayyib.
So here, what we want from the brothers is, what we are saying is, Salatul Eid fi al-falat, fi al-musalla, afdal, unless there is a udhr, like rain, if there is any udhr, you are allowed to pray in the mosque. And if you pray in the mosque, alhamdulillah.
Sisi tunachoomba tupewe hadithi ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuswali katika mahala patukufu pa masjid, ameswali katika suhara. Ndicho kitu ambacho kwamba tunachotaka kwa wenzetu. Tamko la suhara, watutajie suhara kwamba Mtume ameswali katika suhara, ndio tunaofahamu kawanda. Baada ya hapo ndio sisi tutaendelea na kuwapa hoja zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiswali.
And we will mention hadiths in Bukhari and Muslim. Hadith Umm Atiyah, umirna, we were ordered, we were given firm teaching to go, not Sahara. We never said Sahara. What is Sahara? At-tala'ub bil alfaz. Sahara.
Masala tulionayo kuhusu habari ya hadithi hatujapata mpaka sasa. Tumesema tutataka suhara, mumetuelezea muswalla. Hakuna hadithi hata moja wala kauli ya mwanachuoni kwa ukosefu wa lugha kutuelezea kwamba maana ya musalla. Mahala imetaja hadithi kwamba Mtume alikuwa akitoka akaenda katika suhara. Hii ni musalla, na musalla kwa Mtume ni msikiti, ni pahala ambapo kwamba pako nje ya msikiti wa Mtume kwa dhiraa 1000, ni hapo hapo, na kwa ajili ya sadda lidharia, mahala ambapo msikiti wa Mtume ilikuwa hautoshei watu, ndio Mtume akitoka nao hapo nje kwa ajili ya dhiki ya msikiti. Kwa hiyo mtupe maana ya hadithi ya kwamba Mtume alisema kwamba watu watoke waende kwenye sahara, sio musalla. Hunaka farqun baina al-musalla wa sahara.
Kwanza ningependa kutafsiri maneno aliyozungumza na shekhe kwa faida ya wenye kusikiliza. Yule mwenzetu alipozungumza akasema kwamba hadithi yoyote inayotolewa shekhe huisema ni dhaifu kwa sababu hufuata hawa yake. Shekhe alisema afdalu man nataqa bidhadi, hadithi hii ni maudhui, na alosema hivyo ni Suyuti na Ibn Hajar al-Asqalani. Akataja marejeo ya haya. Mtu yoyote ambaye hajui jambo huwa hutafuta namna ya kujionesha uhodari wake.
Na matusi mengi yametolewa upande ule wa kule. Sisi hatukusema kitu, lakini wao wajijua zaidi katika yale matusi wanaoyatoa, na wao ni Waswahili na washafahamu nawaambia nini.
Kuna tamko wamelishikilia sana, ambapo hiyo ni kawaida. Tamko lenyewe utasikia badili ya mtu kutoa hujja ama kuleta hadithi ya kuhusu jambo analolitetea, utasikia arudi akikwambia dhaif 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 dhaif. Na hii ni desturi ya mtu ambaye kwamba jambo ambalo kwamba halitaki yunasibu wa yuwafiqu hawahu. Na hakuanza haya, alianza Sheikh Al-Albani maarufu tunaifahamu katika kitabu maarufu tunachokijua Tanaqudatul Albani. Kuna hadithi nyingi sana mpaka za Bukhari na Muslim, ambapo kwamba yeye ikiwa hapendelei akwambia dhaif dhaif.
Mahodari mpaka walojisifu kwa kuwa ni watu wa lugha. Hata kitabu cha Albani ambaye yeye kidogo amekwenda kufanya madharau kwa Sheikh Albani, ambaye yoyote katika msikiti huu hafikii hata tembe ya elimu yake, kwa Sheikh Albani jazahullahu khairal jaza kwa kutumikia kwake dini hii. Lakini leo akaja akadharauliwa kwa mtu ambaye hana ilmu ya hadithi na ajidai kwa elimu ya lugha, kitabu chake kukitaja kati ya Dhaifu Ljami wa Ziyadati, na kutoka tuanze mihadhara wao hujisifu kwa lugha ya Kiarabu. Tayib.
Turudi maneno ambayo kwamba yaliyozungumzwa ya kuhusu mwanachuoni Albani kwamba tumemrudi kwa hadithi. Mwanachuoni huyu amerudiwa na mwanachuoni mkubwa anayejulikana Hassan bin Ali As-Sagaf katika kitabu chake Tanaqudatul Albani. Ana hadithi nyingi sana Albani ambazo ni dhaifu na ukosefu wa lugha. Kitabu hiki anayetaka baadaye nitampatia, atakwenda kuangalia.
Hadithi ambazo zimetajwa khairul biqai, hadithi sahih, lakini khairul biqai kwa wanawake kulingamana na mafundisho ya Bwana Mtume ni wapi kuswali? Ni nyumbani. Khairul biqai katika swala za sunna alivyofundisha Bwana Mtume ni wapi? Ni nyumbani. Na swala za faradhi khairul biqa ni msikitini, na khairul biqai katika swala ya Idi ni mswalani, nje kwenye makawanda. Kwa hivyo hadithi zitaelezwa na zipo katika sihah, na mtu kama aweza kuzivunja kusema si sahihi za hadithi aseme.
Shafi'i kumalizia asema walidha, na kwa sababu ya hii ahlu makkati, watu wa Maka, yusalluna fil masjidi, waswali msikitini salatul idi lisaatihi, kwa sababu tena msikiti wa Maka kwa sababu ni mkubwa watosheleza, ndio kaswali msikitini. Hakuna kiwanja, hakuna uwanda wa Arafa, ha? Au tushuhudia kwamba salatul idi Maka yaswaliwa kiwandani Arafa, Maka yaswaliwa salatul idi msikitini, na Madina kadhalika. Na munasaba wetu sisi mara nyingi ni mushaddidina kwamba tufuate kule ndipo ilipotoka dini Maka na Madina, au ikufahamike Maka na Madina, Saudia.
Ni ipi bora kufanywa kuhusu swala ya Idi mbili? Je, ni kuswaliwa msikitini ama ni kuswaliwa uwanjani? Lakini la kushangaza ni kwamba ndugu zetu wanataka kulazimisha kwamba uwanja uwe ni sahara peke yake. Sisi tunasema uwanjani popote ambapo si ndani ya msikiti, ndiyo maudhui yetu, almusalla.
Musalla. Nini maana ya musalla? Kwanza, musalla ni ismul maf'ul. Musalla maudhiu salati au duai, ni mahala ambapo kwamba pakusudiwa kwa ajili ya sala, mahala ambapo kwamba pakusudiwa kwa ajili ya dua. Na huu mswala wa Mtumi na msikiti wa Mtumi ilikuwa ni hapa mpaka stadium.
Al-Musalla. Sheikh Badru, he said Al-Musalla اسم مفعول. هذا خطأ فاحش في الصرف. المصلى ظرف ميمي مكاني. And read any kitab, he should not say that. That is wrong.
Elezwa kwamba musalla ni dharfu zaman almakani, ni mtu ajui kaida ya lugha. Katika lugha ukianza na fiili na faili unakuja kwenye masdar kwanza, ushafahamu, unakuja katika ismul fa'il na ismul maf'ul. Na hii ni sala yusalli, ile Ye ile katika ismul mafuli ndio hubadilishwa ikawa ni mim. Ikishakuwa ni ismul mafuli ndipo inakwenda katika sasa almasdarul mimi, inapoenda katika dharful makani, inakwenda katika dharfu zamani. Lakini asli inaanza wapi? Inaanza katika ismul fa'il na ismul maf'ul. Ile ile ismul maf'uli ndipo inapofasiriwa katika dharfu zamani, dharful makani, almasdarul mimi. Jamanini, musalla watu kutufasiria ni uwanja ni makosa. Madamu hatuna mswala, tuswalini msikitini. Wa jazakumullah khair.
Bora zaidi ya kuswaliwa salatul Eid, pahali palipo bora ni kuswaliwa ndani, ni kuswaliwa uwanjani. Hadithi ya kwanza, hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri iliyothubutu katika Sahihi al-Bukhari wa Muslim, anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallama kana yakhruju yawm al-fitr wal-adha ila al-musalla. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa hadithi aliyoipokea Abu Sa'id al-Khudri ya kwamba alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anatoka siku ya Idi ya Fitri na Idi ya Adha, akenda akaswali uwanjani.
Leo ule ule mswala mtumi uko msikitini kwa mtumi, ule ule mswala ambao kwamba alikuwa akiuswali mtumi, sasa uko katika msikiti wa mtumi. Ina maana ni kama pale nje, shafahamu. Lakini kwamba mtume alikuwa akitoka hapa aenda katika uwanja. Uwanja tulikuwa na uwanja wa Badri, uwanja wa Uhudi, uwanja wa Khandaki. Lakini sasa ule mswala wa mtumi uko ndani ya msikiti wa mtumi. Ukiwa mswala mtumi sasa uko ndani ya msikiti, na kwamba mswala ule ulikuwa katika maeneo gani ya msikitini?
Al-Imamu An-Nawawi, mmoja vile vile wanavyoni wanaotegemewa katika madhhab ya Al-Imamu Shafi'i, katika kusherehesha hadithi hii ya Abu Sa'id al-Khudri ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anatoka siku ya Eid al-Fitri na Eid al-Adha akaswali uwanjani. Kuisherehesha hadithi hii katika kitabu cha Muslim, anasema al-Imamu an-Nawawi, hadha dalilun liman qala biistihbabi al-khuruji li salati al-Eid ila al-musalla wa annahu afdalu min fi'liha fil masjidi wa ala hadha amila an-nasu fi mu'dham al-amsar. Asema hii hadithi ni dalili ya wale wanaosema ya kwamba ni sunna na inapendekezwa kutoka kwenda kusali Eid uwanjani, na kwamba ni bora kufanya hivyo kuliko kuswali ndani ya msikiti. Wa ala hadha, na kwa haya ya kuswali uwanjani, amila nnasu fi mu'dhami al-amsar, watu wengi walikuwa wakiendelea nayo miji tofauti tofauti.
Kufasiria mswala ni uwanjani, ina maana kwamba kesho mtasema mswala ni holi. Mswala ni mahala ambapo kwamba hukusudiwa kufanywa mahambo mazuri matukufu ya swala, mahala ambapo kwamba padua, lakini si mahala pa uwanja wa siasa mtuitie mswala, haingii.
Al-Imamu Shafi'i, gogo mwenyewe wa madhhab ya Al-Imamu Shafi'i, mwenyewe ndiye mwanzilishi wa haya madhhab, anasema ndani ya kitabu chake mwenyewe Al-Umm, Al-Mujalladu Al-Awwal, safha 270, safha 207, asema Al-Imamu Shafi'i, balaghana, yametufikia sisi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam, rehma na amani zimshukie, kana yakhruju fil idaini ila almusalla bil Madina, alikuwa akitoka kwenda kuswali idi mbili akiwa Madina, alikuwa akitoka kwenda kuswali uwanjani. Wakadha man ba'dahu, na vile vile imetufikia kwamba waliokuja baada yake wakiwamo makhalifa wanne, Abu Bakrin wa Umar wa Uthman wa Ali, wote hawa waliokuja baada yake walikuwa wanakwenda kuswalia uwanjani, illa min udhri matarin au nahwi, isipokuwa labda kukipatikana udhuru wa mvua au jambo lolote ambalo litawafanya wasiswali uwanjani. Wakadhalika ammatu ahli albuldani, vile vile imetufikia kwamba watu wote wa miji walikuwa wakiswali uwanjani, illa ahlu Makka, isipokuwa watu wa Makka peke yao.
Imamu Shafi'i asema katika Al-Umm, falau umira baladun, lau mji utaamiriwa, bimaana utakuwa umejengwa majumba, fakana masjidu ahlihi yasauhum, na ikawa msikiti wa wenye mji kama yule yasau, wawakunjukia wao wawatosheleza, fil a'yadi, katika idi, lam ara an yakhruju minhu, sioni wawache msikiti uende sehemu nyingine, kwa sababu Mtume alayhi salatu wasalam asema khairul biqa'i almasajid, bora wa makawanja ni misikiti.
Tukija katika madhhab ya Adh-Dhahiriyya, anasema Ibn Hazm katika kitabu cha Al-Muhalla mujallad wa 5 safha ya 81, wa sunnatu salati al-eidain, na sunna ya sala mbili al-fitr wal-adha, an yabruza ahlu kulli qaryatin au madinatin ila fada'in wasi'in bihadrati manazilihim. Sunna ya kuswali swala hizi mbili ni watoke watu wa kila kijiji au mji waende eneo lililopana na uwazi karibu na nyumba zao waswali swala hizi za Idi mbili.
Sisi watu wa madhhab Imam Shafi, jambo ambalo kwamba kuna wijha ya kufanya, hatulazimishi kwamba lazima iwe hivi. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, kama alivyosema ule ukiwa dhiki msikiti tutakwenda katika nini? Mswala, ukiwa ni dhiki. Lakini ina maana kwamba iko msikiti watu tosha, taswali msikitini. Na ndipo kakuta sisi wafuasi wa Imamu Shafi twaswali msikitini kwa sababu msikiti watutosha. Na kwa yule anayekwenda uwanjani hatumwambii ni haramu, shafahamu, wala hatumwambii umekosea.
Tuko na madhhab ya al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Katika anasema Ibn Qudama, mmoja kati ya wafasi wa madhhab ya Imam Ahmad ibn Hanbal, katika kitabu cha Al-Mughni mujallad wa pili safha 229 mpaka safha 230 asema as-sunnatu an yusalla al-eid fil musalla, as-sunnatu an yusalla al-eid fil musalla, sunna ni kusaliwa Idi uwanjani. Wajazakumullahu khairan.
Na tukielezea maneno ya Imam Shafi mwenyewe asema fi'lu salati al-idi fil masjidi afdalu. Shafahamu, kuswali msikitini ni bora, na sisi ni wafuasi wa Imam Shafi twaswali msikitini.
Jamaa wasema ya kwamba madhhabu ya Imamu Shafi'i ni kwamba watu waswali wapi? Msikitini. Rudi kwenye Almuhadhab fi fiqhi Shafi'i, mujalladi wa kwanza, safha 164, asema ya kwamba faslun wasunna an tusalla salat al-Eid fi al-musalla idha kana masjidu al-balad dayiqan, wasunna an tusalla salat al-Eid fi al-musalla. Sunna ni kusaliwa swala ya Idi kwenye musalla ikiwa msikiti wa mji ni mdogo.
Na ndipo tukategemea kwamba al-Imamu Shafi asema mahala bora ni msikiti, kwa hivyo tutaswali pale mahala ambapo kwamba ni bora. Na akaeleza sababu ya kwenda uwanjani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, kama alivyosema ule ukiwa dhiki msikiti tutakwenda katika nini? Mswala, ukiwa ni dhiki. Lakini ina maana kwamba iko msikiti watu tosha, taswali msikitini.
Ummu Atiya asema Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha, amarana, ametuamrisha tuwatoe dhawati alkhuduri. Dhawati alkhuduri ni wale wanawake wasichana wenye kujisitiri majumbani mwao, tuwatoe siku ya Idi waende kwenye nini? Kwenye musalla wasali. Akaambiwa kwamba je, wenye hedhi wafanyeje? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema na wao pia watoke, liyashhadna alkhaira, kumaanisha kwamba watoke wao waende wakashuhudie khairi wa da'wat almuslimin, na ulinganizi wa Waislamu.
Sheikh alikuja hapa akasema Wale wenye hedhi watakikana pia waje kwenye musalla, na hadithi sahihi imesema wayatazilu lhuyadhu almusalla, muttafaqun alayhi. Wale wenye hedhi wanaepuka mswala msikitini. Pia wenye hedhi wanataka kuja, watakaa nje kule watasikia, si lazima mwapeleke mswalani.
Sisi tumesimama msimamo wa aya la tuqaddimu baina yaday llahi wa rasuli. Sheikh Badru alizungumza kwamba Imamu Shafi yule wa jana ambaye alikuwa akituthibitishia kutofika thawabu za mwenye kusoma Qur'ani, basi ndiye huyu ambaye leo alithibitisha hili. Sisi tunasimama msimamo wa Imamu Shafi kwa aliyosema idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, na leo hadithi zimeswihi, huo ndio msimamo wa Shafi.
Masala tunaizungumza sasa ni masala ya nini? Salatul Idi iswaliwe wapi? Shafahamu? Salatul Idi iswaliwe wapi? Pande zote mbili, pande zote mbili, hakuna hata moja anayepinga kwamba salatul Idi ni sunna, pande zote mbili, na hakuna mpaka sasa alosema ni haramu kuswali msikitini wala anayesema ni haramu kuswali katika mswala. Hakuna mpaka sasa. Kwa hivyo ina maana kwamba zinakuja, anayetaka kuswali msikitini si haramu kwake wala si makosa kwake, na anayetaka uwanjani aende uwanjani akaswali.
Hawa huitafsiri sunna hata kama imekuja amri, maadamu wasema as-sunnatu ma yuthabu fa'iluhu wala yuakabu tariku. Hii ni dalili ya kwamba kuwa hata thawabu hawataki. Maadamu kwenye jambo liko kuna thawabu, hawataki thawabu.
Na kueleza sunna, sunna ni jambo ukilifanya utapata thawabu, na jambo la kwamba ukiliacha hupati madhambi. Ndio kakwambia kwamba lau wewe hukwenda kuswali salatul Idi hupati madhambi. Shafahamu? Ndio hiyo ambayo kwamba ndio maana ya sunna. Shafahamu? Usipokwenda hupati madhambi. Na kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuswali Idi, aliswali mara ngapi? Takriban miaka 9 Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali salatul Idi. Shafahamu? Na mahali aliposwali Mtume ni katika musalla. Hili hatukulipinga. Na kulingana na kauli alotueleza shekhe wetu kuanzia sasa kwamba hatuna musalla, hatuna musalla, tumekubaliana hatuna musalla, tuswalini msikitini kwanza mpaka tupate msalla, sababu hatuna. Shafahamu?
Maimamu wote wanne wameafikiana maneno yao, ikiwa yakhtalifiana na nasi ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yatupiliwe mbali maneno yao, waishike hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani tukufu yatuambia tusichangulize chochote mbele ya neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nasiha tu yangu, tunawaita ndugu zetu kama Waislamu, njooni muwe na ihtimamu ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Njooni katika msimamo mfuate Mtume. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Mtume sallallahu alaihi wasallama kama tulivyoeleza kwamba Mtume aliswali katika msalla, mshafahamu? Na msalla tulieleza tafsiri yake, mshafahamu? Msalla tumeeleza tafsiri yake kwamba ni mahala ambapo kwamba ukusudiwa kwa ajili ya swala na dua. Kwa hivyo wao kutufasiria musalla ni uwanjani na kuwalazimisha watu kwenda kuswali uwanjani, ile ni taklif, wa taklif haramun. Shafahamu? Kwao ikiwa na maana mengine ya musalla kwamba ni uwanjani, watueleze, na nikaelezea kwamba mswala wa Mtume sasa uko wapi? Uko msikitini.